Mambo vipi mwananchi, wakati draw inaendelea, mambo yamekuwa hivi hapa katika ofisi za Young Africans Salamanda Tower Samora. Wakati draw ikiwa inaendelea, basi wachezaji wetu wawili akiwemo Yusuf Athumani pamoja na Crispin Ngushi, lakini pamoja na staff wote wa Young Africans walikuwepo hapa ofisini kwa ajili ya kutazama. Nami nipo hapa kwa ajili ya kukujuza kile kidogo ambacho kimeendelea hapa ofisini, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, ikiwa viongozi wa Yanga, wafanyakazi wote ambao wamekuwepo ofisini siku ya leo wanatazama. Tazama mwananchi kinachoendelea kuanzia sasa mpaka tamati. Huu ndio uhondo pekee ambao unauona hapa, ikiwa makundi yanaendelea kupangwa na pozungumza nawe tayari tumeshajua wale ambao tunakwenda kukutana nao, lakini nakuhadithia kile ambacho kimetokea. TP Mazembe miongoni mwa timu ambazo tunakutana nao, lakini pia tutakwenda tena nchini Tunisia nyumbani kwa mwalimu Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia kule Bamako, Real Bamako ya kule Mali. Ona mwananchi kilichoendelea kuanzia mwanzo mpaka tamati.
TP Mazembe, two-time champions. We have Pyramids FC, one of the remarkable teams that have reached the final of the Confederations Cup in the first year participation in the Confederations Cup. We have ASEC Mimosa, a very historical club from Cote d'Ivoire, the host for our next African Cup of Nations. And we have USMA from Algeria, the host also for our next competition, which is CHAN. These are the four teams left in pot one. They'll be top in the groups. And let's see the team that will be joining Marumo Gallants, Al Akhdar, and Saint Lupopo in Group A in position A1. Christopher, please give us the honor.
USM Alger.
USM Alger from Algeria will be in Group A in position A1 to complete our Group A. And then for Group B, Christopher, we have TP Mazembe, Pyramids, and ASEC Mimosa.
ASEC Mimosa.
ASEC Mimosa from Cote d'Ivoire will be in Group A to complete, in Group B to complete our Group B, joining Diablo Noir, Rivers United, and DCMP in position D1. To complete our Group C, please, Christopher.
Pyramid FC.
Pyramid FC of Egypt will be in Group C in position C1. And last but not the least, in Group D,
TP Mazembe.
Coach the Chief Peter Mazembe will be in Group D, two-time champion, in position D1 to complete our draw, joining the Stadium, Yanga and the Bamako. So now that we've completed the draw, Christopher, I would like to thank you. You've been formidable, you've been excellent in revealing the teams to us. Let us have a look at the teams again.
Yes, mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
All the way to Group D.
Wananchi wenzenu wamefurahi hapa ofisini, nami sina lingine la ziada.
Christopher, could you kindly of the group, please make sure you the in Group D because we have TP Mazembe who are already representing the Champions League now in the Confederation Cup and the teams are not repeating.
Naitwa Alwatan Abdul Aziz niliokusimulia kuanzia awali mpaka hapa napotamatisha, na kutakia kila la heri, lakini nikujuze kwamba tunalo jambo kubwa la kwenda kulifanya kwa ajili ya kuonesha ukubwa wa Young Africans, kushangilia na kuhakikisha timu hizi tatu zote katika michezo yetu yote sita inakwenda kumalizika salama, lakini pia tunakwenda kuwashangilia wachezaji wetu mwanzo mwisho.
But of course we have US Monastir also, the defeated defending champions. Their group is going to be we have Yanga and Real Bamako also.
Tunakwenda kuweka vibe na parade kubwa ya kwenda kuhakikisha ukubwa wa Young Africans unaonekana.
Group C, we have Pyramids, we have Experience of Life, and then Group D, we have Rivers United, we have Renoir.
Endelea kuwa nasi, kwa heri.
I think all the groups.